Dini ni mfumo wa kiimani na ibada ambapo inaongoza mahusiano kati ya Mungu ama ulimwengu wa roho na mwanadamu, lakini pia ikisaidia maadili kwenye maisha ya kila siku. Hiyo ndio tafsiri ya dini. Kwa habari ya wingi, ziko dini nyingi sana, hatuwezi tukajua kwamba dini ziko ngapi, lakini nachofahamu ni kwamba dini kuu ziko tano. Of course tunajua kuna dini za jadi, kuna dini za falsafa na kiitikadi, lakini dini kubwa kubwa ziko tano, ambapo kuna Ukristo, kuna Uislamu, kuna Uyahudi, kuna Uhindu na kuna Ubudha. Na hii ni kutokana na idadi ya wafuasi, ndio maana tunaziita dini kubwa. Tukianza na Ukristo wenye watu takriban bilioni 2.4 dunia nzima, ikifuatiwa na Waislamu ambao wako bilioni 1.8, lakini pia ikifuatiwa na Uhindu wenye watu bilioni 1.2, ambapo inafuatiwa na Ubudha yenye watu takriban milioni 500 na mwisho Uyahudi. Kwa hiyo hizi ndio dini kubwa, lakini sio dini pekee, kuna dini nyingi nyingi ambazo tunaweza tukaziweka kwenye tafsiri ya dini. Kujua rasmi kwamba Ukristo umeanza lini inaweza ikawa ni changamoto kubwa, kwa sababu tunafahamu kwamba Ukristo ni matokeo ya kuja kwa Yesu Kristo. Of course kuanzia karne ya kwanza ambapo ndio alikaa duniani, lakini tunajua kwamba Ukristo mwanzo ulipingwa sana, ila ilivyofika mwaka 313 kulifanyika amri ya Milan ambao alitoa huyu ni mtawala aliyeitwa Constantino the Great, aliruhusu Ukristo kuwa dini rasmi. Kwa hiyo kwa habari ya kurasimishwa ni toka mwaka 313, lakini kwa habari ya kuanza lini ni toka kuja kwa Kristo na kuondoka kwake. Kwa hiyo ni kuanzia mwaka wa kwanza tunaweza tukasema ni dini ilianza ya Kikristo. Kwanza kabisa ili tujue ni kwa nini Wayahudi wametoka kwenye kabila la Yesu Kristo, lakini wengine hawafati au hawaamini kwenye dini ya Ukristo, ni kwa sababu dini ya Kiyahudi ukiangalia ni dini ya zamani sana. Ni moja kati ya dini ambazo zinaamini kwenye Mungu mmoja na zimeanza zamani sana. Na base yake au matakwa yake yamejengeka kati ya agano kati ya Abraham na Mungu. Kwa hiyo ni dini ambayo imekaa muda mrefu mrefu sana. Yesu Kristo alivyokuja alizaliwa, tunafahamu kwamba Bethlehem, akakaa Nazareth. Hizi ni falme mbili ambayo ilikuwa ni Galilea na Judea. Hawa watu walikuwa na dini yao tayari ya Kiyahudi, na mamlaka ya Kiyahudi au viongozi wa baraza kuu la hekalu ambalo lilikuwa Yerusalemu walikuwa ni viongozi wa kazi zote mbili, both dini lakini pia siasa. Kwa hiyo walikuwa wana mamlaka ya kisiasa lakini pia uongozi wa kidini. Kwa hiyo muda wote huu walikuwa wakiishi Torati, viongozi wote wa dini wa muda huu wa Kiyahudi. Kwa hiyo Yesu Kristo kuja na mafundisho tofauti na kuchallenge viongozi wa dini ambao ni wa Kiyahudi walikuwepo, ilionekana ni kama ni makosa na ugeni mkubwa. Ndio maana Wayahudi wengi walibaki na dini yao ya Kiyahudi. Kwa hiyo Ukristo ulionekana kama kitu kipya, kukiadapt au kukichukua ingekuwa ni ngumu sana. Kitu kingine ilikuwa inahatarisha uongozi wa kisiasa wa Wayahudi ambao of course ulikuwa unaongozwa na makuhani wakuu, na tunafahamu kabisa kwamba hata siku Yesu amechukuliwa ili akasulubiwe, usiku ule alitumia muda mwingi kukaa kwenye nyumba ya Kaifa ambaye alikuwa ni kuhani mkuu. Kwa hiyo alikuwa ni adui wa kidini na tamaduni, lakini pia alikuwa ni adui wa kisiasa. Ndio maana Wayahudi wengi hawakuuchukua Ukristo ghafla, na ilikuwa ni dini ambayo ilipata matatizo mengi sana. Marekani ndio nchi yenye Wakristo wengi zaidi, kwa sababu tunafahamu Marekani ina watu zaidi ya milioni 300, lakini zaidi ya watu milioni 200 ni Wakristo, lakini ikifuatiwa na Brazil na Mexico. Kwa hizi ndio nchi zenye Wakristo wengi kuliko nchi zote duniani. Of course nchi kama Marekani ina mtaji wa watu wengi tayari, kwa hiyo it's obvious kwamba itakuwa na Wakristo wengi sana. Mimi ni of course kiimani mimi ni Mkristo, na ni kwa sababu nimekulia kwenye Ukristo na nimefundishwa mafundisho ya Kikristo. Lakini Naheshimu imani nyingine zote zilizopo kwa sababu kila mtu ana sababu ya kuwa kwenye imani fulani. Na imani tunajua ni kitu ambacho hakiwezi kikadhibitika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni mtu na nafsi yake. Lakini naamini imani nyingine na ninaheshimu imani nyingine. I mean, naamini Ukristo ila pia naheshimu imani nyingine. Ni sawa na Waisraeli mwanzo zamani walikuwa wana kitu kinaitwa monolatry, kwamba wanaamini katika wanaabudu Mungu mmoja, ila wanaamini kwamba kuna imani pia au kuna miungu pia wengine. Ndio maana hata kwenye amri zao 10 walizopewa kulikuwa kuna amri ya kwamba usiabudu miungu wengine, kwamba waliamini kwamba kuna miungu wengine at one point, lakini ile sifa ya kuabudu ni ya Mungu mmoja. Ukristo ulianza baada ya Yesu kufika, na lakini walikuwa wanapingwa sana. Wakristo waliuawa sana. Kwa hiyo Ukristo ilikuwa ni dini ya siri kabla ya mwaka 313. Ilikuwa ni dini ambayo inafanyika kisiri sana. Lakini baada ya mwaka 1500 kufika, kuna kitu kinaitwa The Great Schism kilitokea. Ni utofautiano wa imani na kimapokeo ambao ulitokea kwenye Ukristo. Of course dini ya kwanza ilikuwa ni Roman Catholic. Lilikuwa ndio dhehebu la kwanza. Na hii ni baada ya mwaka 380 Theodosius wa kwanza kuruhusu au kutoa sheria ya Thessalonike kwamba Ukristo utatumika kama dini rasmi ya Roma. Tunafahamu kwamba Waroma walikuwa wakiwatawala wa Ebrania au Wayahudi. Kwa hiyo dini ya Kikristo ilitokea kwa Waebrania, Waroma waliadapt kwa sababu wao walikuwa wanawatawala. Lakini mwaka 380 of course ilikuwa ni dini rasmi ya serikali ya Kirumi au ya Kiroma. Kwa hiyo baada ya mwaka 1500 kuwa na watu wengi, mafundisho na kila kitu, kulitokea tofauti nyingi of course. Na wengine wakaja ma Orthodox ambapo walikuwa wao ni the eastern part of Europe. So madhehebu yote haya yameletwa na sababu kubwa ikiwa ni tofauti ya kiitikadi, lakini pia tamaduni na maeneo husika. Moja ya madhehebu yaliyotokea ni Uanglican. Uanglican tunafahamu ni utofauti kati ya Mfalme Henry wa nane wa Uingereza na Papa wa muda huo wa Roma, ambapo alitaka kufanya divorce na mke wake kumwacha Catherine wa Aragon, ikashindikana, akaamua kuanzisha dini yake. Lakini vile vile kwa mtu kama kwa dini kwa dhehebu kama la Kiluteri, Martin Luther alikuwa na imani tofauti hasa kwenye kupokea kitubio. Alikuwa haamini kwamba ili mtu apate kitubio hahitajiki kutoa sadaka ili apate kitu cha namna hiyo. Kwa naye akajitoa kwenye Roman Catholic ambayo ilikuwa ni chimbuko la Ukristo, na kuanzisha dini yake ya the Lutheran Church. Kwanza Ukristo ulisambaa kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza kabisa ni kuja kwa Kristo. Kipindi Yesu kazaliwa, ambayo ilikuwa ni karne ya kwanza, of course tukifata mfumo uliowekwa na monk kwenye karne ya sita, Bwana Dionysius Exiguus, ambaye ndio aliandaa kalenda ya baada ya Kristo au Anno Domini, baada ya maelekezo ya Papa John wa kwanza kwamba atafute siku ya Pasaka ili ipate tarehe. Kwa hiyo yeye ndio alitumia ule muda au alitumia ule mwanya ku estimate lini Yesu kazaliwa. Lakini in real sense Yesu amezaliwa kabla ya hiyo tarehe. Inakadiriwa ni miaka 6 ama 4 kabla ya siku rasmi inayojulikana. Na hii ni kutokana na sababu zifuatazo. Kwa sababu kipindi Yesu anazaliwa, aliyekuwa madarakani ni Herod the Great ambaye alikuwa ni mfalme wa Yudea. Herod the Great ambaye aliamuru watoto wote chini ya miaka 2 wauawe, ili kwa sababu alimtafuta Yesu. Aliambiwa kwamba kuna mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Aliamini kwamba huyu mfalme wa Wayahudi atakuwa ni tishio kwa ufalme wake yeye, kwa sababu yeye ndiye alikuwa ni mfalme wa Yudea. Yeye alifariki mwaka wa 4 kabla ya Kristo. Kwa kama alifariki mwaka wa 4 kabla ya Kristo, that means Yesu alikuwa kashazaliwa. Lakini pia Warumi hawakuwa na namba 0. Kama umejifunza kuhusu the Roman numbers, there's no number 0 kwenye Roman numbers. Kwa hiyo ile transition ya miaka kabla na baada ya Kristo Kulikuwa hamna zero, ilibadilika tu hafla. Ndio maana tumesema kwamba inaaminika kwamba Yesu alizaliwa miaka 4 ama 6 kabla ya mwaka ambao uko kwenye mfumo wa Anno Domini. Kwa sababu Kristo ulipingwa hasa baada ya Yesu kufufuka kama maandiko yanavyosema na kupaa mbinguni. Wafuasi wake ambao walikuwa ni key personnel kwenye kusambaza dini, hasa baada ya Stefano kupondwa mawe mwaka 35 baada ya Kristo. Walivyokimbia, kumbuka walikimbia na dini yao. Kwa walisambaza kule walikofika. On top of that kulikuwa kuna watu key figures kama Sauli ambaye baadaye alikuwa ni Paulo. Paulo alivyobadilisha dini alikuwa ni Mroma, sio Muebrania. Ni mtu ambaye alishafanya kazi na serikali ya Kirumi. Kwa hiyo he was a key figure kwenye kuhakikisha kwamba hata kwa Warumi dini hii ya Kikristo inasambaa sana, na Urumi ulikuwa ni moja ya falme kubwa sana duniani. Kama nakumbuka vizuri, ilikuwa ina ardhi ya kilomita za mraba zisizopungua milioni 5. Kwa hiyo ilikuwa ni ardhi kubwa sana. Na hii ni sababu nyingine ambayo watu wengi wanapenda kuuliza kwamba kwa nini Petro aliuawa kwa kusulubiwa au Yesu aliuawa kwa kusulubiwa, lakini Sauli au Paul baada ya kubadilika aliuawa kwa Mrumi kama mwananchi inabidi apewe kifo ambacho ni cha haraka, asiteseke. Lakini Mwebrania ambaye alikuwa ni mtawaliwa ilibidi apewe kifo cha mateso kidogo. Ndio maana akina Yesu alisulubiwa, lakini yeye alikatwa kichwa. Lakini baada ya hapo tena alikuja mfalme anaitwa Mfalme Nero ambaye alikuwa ni mkali sana kwa Wakristo. Alivyokuja yule Mfalme Nero, Wakristo walizidi kukimbia kutoka pale kwenye kitovu cha ufalme wa Kirumi. Kwa hiyo dini kwenye hofu ilisababisha dini kutapakaa zaidi. Lakini pia Urumi ulikuwa una ujanja au una elimu ya maandishi. Lakini cha mwisho kabisa ni baada ya Mfalme Constantine kuja kuruhusu Ukristo kuwa ni dini halali isiyonyanyasika, ambapo walitoa hii kwenye amri yake ya Milan, the Edict of Milan. Kwa hiyo ilisababisha watu kwamba okay, kwa sababu Kristo umeruhusiwa na miujiza ya Yesu iliyotokea miaka mingi huko na Ukristo leo umeruhusiwa baada ya kama miaka 300, na basi Ukristo ulishika kasi sana. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sababu ambazo zilisababisha Ukristo ukue kuliko dini nyingine yoyote kwa muda huo.